Chetu sisi uchumi wa nchi, uchumi wa nchi yetu wategemea kilimo chetu sisi. Harambee, harambee vijana kwa wazee, tushike majembe twende tukajiunge na kijiji cha ujana. Harambee vijana, maji safi tutayapata, ndipo tutafanya shule, hospitali, maji safi tutayapata, ndipo tutafanya.
Mananasi katika wilaya ya Geita. Mananasi yanalimwa kwa wingi pale Geita. Kwa hiyo sisi tuliamua tuanze kuyaongeza thamani. Kama unavyoona hapa, hii ni hatua ya tatu katika uzalishaji wa waini. Hatua ya kwanza, tunasaga juisi kwa kutumia hii blender ya kawaida. Baada ya kusaga tunachuja. Hatua ya pili, tunachanganya viamba upishi kwa ajili ya kuandaa waini. Tunaweka sukari, tunaweka hamira pamoja na limao ya unga. Baada ya kukoroga tukamaliza, tunahifadhi katika dumu kama hili. Tunafunga, tunahakikisha tumelitight lisipitishe hewa sehemu yoyote. Humu hii wine inaendelea kuwa kwenye fermentation kwa muda wa miezi 3. Sasa kwa kuwa tumetight dumu, linaweza likavimba. Kwa hiyo tumeamua kutoboa kidogo, tukaweka mrija. Huu mrija unatoa hewa ya ndani, lakini hewa ya nje hairuhusiwi kuingia ndani ya hili dumu. Hivyo tumeamua kutumia maji, kwa sababu maji hayapitishi hewa. Yanaruhusu hewa ya nje inatoka kwa kuforce, lakini hewa ya ndani inatoka kwa kuforce. Baada ya miezi 3 tunaipua, tunaweka kwenye madumu kama ilivyo hii hapa. Hapa tunaiacha tena inakaa kama wiki au hata ikiwezekana mwezi. Tunaingiza katika filter kuchuja. Hii ni wine filter. Wine filter inatumia filter za namna hii. Hizi filter kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo tunapochuja tunaanza na namba 1, alafu tunaiacha inatulia, tunaweka namba 2, tunaiacha inatulia, tunaweka namba 3.
Baada ya hapo tunapaki. Kwa hiyo hapa nikiwasha mashine inahamisha waini kutoka huku inapita kwenye filter inarudi huku kama unavyoona hapo. Sasa waini ikisharudi huku tunaiacha inakaa hata mwezi au wiki, ndio tunaingiza tena filter namba 2.
Karibuni. Baada ya kuchuja sasa, ndio tunafunga kwenye chupa zetu kama hivi. Tukishafunga hizi chupa tunapata sidi. Tukishafunga sasa tunaweka sili, sili ndio kama hii, alafu kisha tunaweka lebo. Tunakuwa tayari kwa kuingiza sokoni.
Tuanze maonyesho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya Nyamhongolo. Mtakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza tulianza mwaka jana na leo kwa kweli ni mara ya pili. Mwaka jana 2012, amini 2013, Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya halmashauri 26 kati ya 41 zilishiriki maonyesho haya ya Nane Nane. Lakini mwaka huu wa 2014 halmashauri 37 kati ya 41 zinaendesha maonyesho hapa katika viwanja vya Nyamhongolo. Na kwa upande wa makampuni kuna jumla ya makampuni zaidi ya 230 yanayoshiriki maonyesho hayo kwa mwaka huu. Mwaka jana 2013 tulikuwa na makampuni 50 tu. Hili, ndugu mgeni rasmi, ni ongezeko ambalo ni mafanikio makubwa sana kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu tu ya muda haukuweza kutembelea maonyesho haya, lakini kuna vipando ambavyo vipo katika baadhi ya halmashauri, na vipando hivi kuna vipando vya mahindi, vipando vya mboga mboga, maharage na kadhalika. Hii nayo ni kudhihirisha tu kwamba kadri siku zinavyokwenda tunaendelea kupiga hatua kubwa ya kuyafanya maonyesho yetu yawe na mvuto mkubwa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Leo viwanja vyetu, kwa mfano, umesikia katika taarifa, tunao umeme na maji ya uhakika ambayo yanaendelea kuyafanya maonyesho haya yawe mazuri zaidi. Kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, naomba waendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa hatua mbalimbali zitakazochukuliwa katika kuboresha shughuli za maonyesho katika uwanja huu. Kwa kuwa uwanja huu upo katika mkoa wetu, nina imani kubwa kwamba wananchi watafaidika na shughuli nyingi zitakazoanzishwa katika uwanja huu. Kama unavyofahamu mgeni rasmi kwamba kanda ya Ziwa tumejipanga vizuri kuwa na maonyesho kabambe mwaka 2015 yatakayoambatana na ujenzi wa majengo ya kudumu hapa katika viwanja vya Nyamhongolo kwenye eneo hili lenye jumla ya ekari 150. Hivi ninavyozungumza tayari tuna mazungumzo ya kina na mbia ambaye tukimaliza tu maonyesho haya tutaanza ujenzi wa majengo ya kudumu. Fedha zipo na wakandarasi watapatikana ili wananchi wa kanda ya Ziwa waweze kuona maonyesho ya Nane Nane, na baada ya hapo waendelee kufanya mambo mengine katika eneo hili. Kutakuwa na eneo la kwenda kwa mfano kupumzikia, kwenda kupata vinywaji, mikutano na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutakuwa na majengo mazuri yanayoendana na wakati wa sasa. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kutuunga mkono, endeleeni kuhudhuria katika viwanja hivi, kwa sababu mambo mazuri katika uwanja huu yataanza kutekelezwa kuanzia mwaka huu wa 2014. Mwisho, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Mwanza muendelee kuwa wakarimu kwa wageni wetu wote waliotufikia katika manispaa ya Ilemela na pia jiji la Mwanza.
Utafiti, hifadhi ya mazao, usindikaji wa mazao ya kilimo na mifugo na zana za kilimo. Pia katika maonyesho haya shughuli za ufugaji, uvuvi, mashirika na hifadhi ya mazingira pia huonyeshwa. Ndugu wananchi, katika maonyesho haya wakulima na wafugaji na wananchi kwa ujumla wanapata nafasi ya kuona shughuli, bidhaa na huduma zitolewazo na taasisi mbalimbali. Lakini pia Kubadilishana mawazo na wenzao katika sekta husika. Maonyesho haya ni muhimu kwa sababu yanakusanya waonyeshaji kutoka kanda nzima ya Ziwa. Kwa hiyo ni fursa pekee kwa wale waonyeshaji wao kwa wao kubadilishana mawazo, lakini hali kadhalika ni fursa pekee kwa wananchi kuona shughuli ambazo zinaendelea katika kanda hii mwaka, ili wakulima na wafugaji waweze kuona wenzao wamefikia hatua gani katika maendeleo ya kilimo na ufugaji kupitia maonyesho haya ya kilimo. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kujifunza kutoka kwa wengine kwa kuona na kujifunza kwa kutenda. Ndugu wananchi, nchi zinazotegemea viwanda kufanya maonyesho ya bidhaa za viwandani. Mfano ni ule wa maonyesho ya biashara yanayofanyika kila mwaka pale Dar es Salaam. Vile vile nchi nyingi za Kiafrika kufanya maonyesho ya kilimo. Maonyesho ni njia mojawapo ya kueneza ujuzi, maarifa na utaalamu kwa wananchi. Maonyesho pia ni sehemu muhimu ya biashara kwa watengenezaji na wauzaji wa pembejeo za kilimo na watoa huduma mbalimbali. Hivyo natoa wito kwa wananchi tuwe tunashiriki kikamilifu katika kutembelea mabanda ili tuweze kunufaika na teknolojia mbalimbali zinazoonyeshwa, lakini pia kuelewa huduma mbalimbali zitolewazo na taasisi zinazotoa au zinazoonyesha bidhaa mbalimbali. Hapa napenda kusisitiza kwa wananchi kwamba tusijikite kwenda katika hayo mabanda na kufanya manunuzi peke yake. Lazima tutumie muda wa kutosha kusikiliza, kuuliza maswali, kwa sababu lengo moja kubwa la maonyesho haya ni kujifunza. Kwa hiyo lazima tutumie muda wetu wa kutosha tunapopita kwenye mabanda, si kwa ajili ya kununua tu, lazima pia tutumie muda wa kutosha kuhakikisha tunapata maelezo ya kina na ya kutosha kutoka kwa wale ambao wanaonyesha bidhaa na tafiti mbalimbali. Ndugu wakulima, wafugaji na wananchi kwa ujumla, kauli mbiu ya mwaka huu inasema matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara. Naomba sasa wote tuiseme hii kauli mbiu, matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara. Kilimo kiwe cha kibiashara. Mimi napenda kushauri mambo yafuatayo yazingatiwe. Kwanza, kuzalisha kwa tija na kufuata kanuni za kilimo bora, ikiwa ni pamoja na kutumia mbegu bora, madawa na malisho bora kwa mifugo. Mbili, kuzalisha mazao bora kwa kukidhi mahitaji ya soko. Kuzalisha mazao bora ya kukidhi mahitaji ya soko. Biashara ya sasa ni biashara ya ushindani. Usipozalisha mazao bora yanayokidhi mahitaji ya soko, utapata tabu kubwa ya kuuza bidhaa zako. Kwa hiyo ili kilimo hiki kiwe ni kilimo cha kibiashara, lazima kuzalisha mazao bora ili mazao ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya soko. Jingine ni kuongeza thamani ya mazao. Wananchi mnashauriwa kuongeza thamani ya mazao ili kupata bei nzuri zaidi. Kwa mfano, unapozalisha mpunga, hakikisha huuzi mpunga, unaukoboa ule mpunga na kupata mchele. Na katika kupata mchele usiishie hapo tu, lazima huo mchele uupange katika madaraja kulingana na ubora kabla ya kuuza. Kwa hiyo lima shamba la mpunga, zalisha mpunga, koboa mpunga. Ukishaukoboa weka madaraja ya huo mchele kulingana na ubora wake. Na ukiuza mchele sasa, ndio tunasema huo mchele au mpunga umeongezwa thamani. Na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu tulifanya kikao kwa pamoja, tulikubaliana kwamba utaratibu huu wa kufanya maonyesho haya Kwenye mabanda, kwenye misonge misonge hii, nadhani sasa ilikuwa ni hatua ya dharura. Ni hatua ya dharura. Lazima sasa tubadilike, tuende kwa kitu kilicho bora zaidi. Na hiyo ni jambo muhimu sana, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu ambayo tunaonyesha uzalishaji wa mazao. Sasa ukiangalia kwa wingi zaidi, utaona hakuna vipando vingi katika maeneo haya. Na hii sababu moja wapo kubwa ni kwamba halmashauri hazina maeneo yao ya kudumu. Kwa hiyo moja ya kazi muhimu sana ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinakabidhiwa maeneo yao ya kudumu ili waweze kuanza sasa kutayarisha vipando. Maonyesho haya ya kilimo lazima yaendane kwa uhakika kabisa na kwa ufasaha na kuonyesha jinsi mazao mbalimbali yanavyoweza kupandwa na kukuzwa. Aidha, natoa wito kwa wananchi wote kuendelea kujitokeza kwa wingi katika maonyesho haya hadi hapo yatakapofungwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa maadhimisho ya sikukuu ya wakulima na maonyesho ya kilimo kwa mwaka 2014 yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.
Karibu Mwanza, karibu Mwanza. Karibu Mwanza, karibu